Unajua nimetembea mpaka huku, nimeenda huku, alafu nikaenda na unajua nimetumia nini nafasi ndio nikakupata.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimetumia ile nguvu ya wazee.
Ati nguvu ya wazee.
Nguvu ya wazee.
Yeah.
Unajua nimefanya namna gani?
Yeah.
Nimekuja nikaona ni huku ama ni huku. Sasa nikasema nitatumia nguvu ya wazee.
Yeah.
Sasa nikaweka mate kwa mkono.
Yeah.
Mate imenionyesha huku. Sasa ndio hii nimekupata.
Sasa umekuja kwangu hata hujaniambia yako unakuja bana. Hii ni town, hii ni town yani.
Unajua sasa hata mimi sikuwa na notice.
Yeah.
Nilikuwa notice tu. Sasa nikasema tu nitafute ndugu yangu.
Ati notice tu. Yeah. Sasa ujue ni town unaambia yako mtu unakuja bana.
Sasa nimekupata. Eh?
Sasa mimi ndio nilikuwa naingia kazi. Sasa hivi sasa umetokelezea. Sasa hii itakuwaje?
Hatunaingia kazi.
Sasa hizi naenda kazi. Ujue hii town lazima ufanye kazi ndio.
Haina shida. Wewe enda tu kazi, mimi nitakuwa tu nyumbani. Bora uniwekee ile ugali ya kishaki. Mimi hata sina maneno mengine mingi.
We, we mzee.
Hata sina maneno mingi. Na ile unitafutie mrere. Mimi niko tu sawa. Enda tufanye kazi alafu unanipata kwa mlango ni kani?
Ai hapana. Ah, hii haitawezekana mzee bana. Ujue ni vizuri hata tuende hivi sasa nikupeleke kwa stage nikurudishe Western.
Sasa hii ni mambo gani yali gani?
Ujue ni town bana, huko niambia hapo unakuja kwangu.
Si mimi nimekuja kwa ndugu yangu.
Kwani unakuja tu kama gunia? Huwezi niambia unakuja?
Si mimi nimekuja kukutembelea.
Ai mzee, hatufanyangi hivi hii town. Ujue town ukitoka hivi kama ni maji ya kunywa unanunua, kila kitu unanunua.
Eh.
Sasa unatokelezea tu na hii tumbo kubwa yako hii. Sasa itakuwaje?
Si mimi nimekuja nikijua nimekuja kwa ndugu yangu, hata nimekuja paka na paka. Hata ungeniuliza nimekuja namna gani?
Kwani bagi umenibebea yako ni
Nimekuja paka na hizi vitu zote nikikuja kwa ndugu yangu. Eh? Hata uone venye tunafanana, hata uone venye tunafanana.
sasa kwa bagi?
Wewe unataka kukana hata watoto wote unaona. Wewe unaniambia tumbo kubwa, kwa nini mayai?
Ujue hiyo sio shida, lakini kwa bagi umenibebea yako nini?
Mimi nitakula hapo kitu nimebeba hapa ndani.
Yaani hakuna kitu umeni
Nimebeba nimekuja tu na manguo zenye nitakwenda kibadilisha. Hata mimi sijakuja na kitu kingine. Nimekuja tu na manguo nipeleke tu. Hata nasikia njaa bwana, ugali ya kishaki kwa kweli.
Ah, wewe mzee hapana. Hii haitawezekana sasa. Kitu hizi kama nikusaidia tuache tuende tu hapa nikununulie biscuit ukikulanga ukirudi Western.
Atunulie biscuit.
Yeah, biscuit.
Atunulie biscuit mimi.
Yeah.
Wewe unanijua mimi natoshana miaka ngapi ununulie mimi biscuit wewe? Wewe unanunulia mimi biscuit wewe? Eh? Unanunulia mimi biscuit. Na unakuwa mtauni.
Ah, mzee. Ujue watu wanasikia bana. Hii ni plot, hii ni plot ya wenyewe, itabidi unaelewa.
Sasa ni nini? Kama unataka kuacha majirani wote wajue basi.
Ah, wewe mzee bana, itabidi unaelewa.
Unakanaje na mimi ndugu yako?
Ujue hii ni town.
Sasa basi mimi niende kwa nyuma kwa sababu
Wewe mzee hapana. Huko hivi hata nimetoka saa hii. Mimi nikitoka nyuma nimetoka. Sirudingi nyuma tena.
sasa mimi ndugu yako bwana, mimi nikaa kwa nyumba yako kwa shida gani sasa? Sasa nataka kunipandisha gari nirudi wapi tena?
Hapana. Ujue majirani wakikuona huko watatuuliza huyu ni nani na hata sitawaambia.
Si utuambie mimi ni ndugu yako bwana, wacha mambo yako mingi bwana.
Ah, wewe mzee bana hapana.
Wewe tuonane bwana.
Fanya hivi. Kama nimekusaidia tu vizuri, twende tu hivi, mimi nikikununuanga biscuit ukiendanga nyumbani. Hii itakuwa sawa.
Yaani likatwa unanifukuza kwa nyumba yako.
Si ati nimekufukuza, ujue wewe mwenyewe hukuniambia unakuja. Ujue mimi nilikuwa nafikiria ukikuja mwezi wa 8. Hapo hivyo nitakuwa nimejipanga.
Unajua nilikuwa nimetaka kukuambia kwanza, nilikuwa nimekuletea taarifa nzuri ya kwamba mwezi wa 8 hii tarehe 1 watoto wanaanza kutahiri.
Ah, ah,
Nilikuwa nimekuletea taarifa hata vitu zingine tu hujasichukua. Hata nilikuwa nataka nikwambie kwamba kwetu kuna ile mbuzi nyingine lisaa.
ah, ujue. Ah,
Taarifa nilikuwa nikakuletea taarifa hizo zote.
ah.
Hata hujanilipa.
Ya, lakini umefanya vizuri. Sisi turudi rudi hivi. Ah, tuone vile mambo inakuwa.
Yaani alikanu mambo kunifukuza kwako.
Si ati nimekufukuza, wewe ni ndugu yangu bwana. Unajua tumekuwa kimoja, eh? Tumeteseka.
Yaani hata usiwezi kungoja nikunywe hata maji.
Maji kama ni maji, acha nikununulie hapo kwa mama Njeri. Sasa hizi kwa hata hajatoka. Twende tu nikupea hapo maji.
Yaani alikanu mimi ndugu yako alafu unanifukuza.
Sitakufukuza bwana.
Unanifukuza mimi alikanu ndugu yako.
Good luck, good luck. Unajua.
Mimi ni ndugu yako.
Ujue wewe
Yaani wewe ni damu yetu.
si ati nimekufukuza.
Unanifukuza.
Wacha kelele, wacha kelele, wacha kelele.
Yaani mimi sasa kwa nyumba yako.
Ah, good luck.
Umenifukuza.
Wewe mzee bwana, pia nimekufukuza. Wacha nikusaidie hapo.
Wewe hata usinipe paka yangu, achana nayo kabisa.
Ah,
Hata usinipate, achana nayo kabisa. Wacha nimwendele kipeleka penye nifukuza. Hata usinikwambia hata kwa matanga yangu usikuje wewe. Usikuje. Usikuje, usikuje. Nimekukataza usikuje. Hata usijaribu kunifuata wewe. Mimi hata naweza kupiga rungu, usijaribu kunifuata wewe. Mjinga kabisa wewe. Unanifukuza kwako. Unanifukuza kwako wewe.
sitakufukuza good luck. Ujue shida yako hauelewi bwana.
Unanifukuza kwako. Hata usiniangalie wewe, nitakupiga mbaya sana. Unanifukuza kwako.
Sitakufukuza good luck. Unaona?
Wacha nikuambie mimi na uso nitakupiga rungu kijana, usinifuate. Usijaribu kunifuata wewe.
Hii ni
Sasa wewe usinifuate. Si umenifukuza kwako.
Sitakufukuza mwezi wa 8 nataka nyumbani.
Usikuje. Usikuje, usikuje, nakwambia usinikuje. Usinifuate fuate.
Nataka
Wacha mimi nikuje, nitauza ipaka na nitauza ipaka. Na nitauza paka tai yangu ndani nyumbani. Nimekwambia usijaribu kunifuata wewe. Enda kivyako kabisa.
Ona.
Na unaniita nini wewe? Unaniita nini? Usiauze pesa yako, achana nayo kabisa. Mimi nimeenda.
Pesa yako hata ni haramu. Hata vile nisikia kwamba wewe ni mtu wa majini, wewe ni mtu wa majini. Ndio maana nilikuwa nimekuja tu kuona kama majini iko kwa nyumba.
Goodluck, leo unaniambia mimi mtu wa majini.
Ni ukweli nimeona. Napeleka huko nyumbani tena. Hautaki watu wakuje kwa nyumba yako kwa sababu kuna majini.
Oh.
Na nimeambiwa tu ukweli kabisa.
Sasa hii ndio mambo mnanioteanga mkiwa huko nyumbani.
Mimi nimeona kabisa.
Hii ndio mambo mnanioteanga mkiwa nyumbani.
Wewe ni mtu wa majini.
Huyu mzee anapenda kukula sana. Sasa.
Ndio hii nimekuja tena. Nimeonekana. Huyu ni MC Goodluck. Tafadhali hizo video subscribe, alafu like sawa sawa. Na ushare hizo video. Na usisahau kucomment sawa sawa. Tuonane kabisa MC Goodluck aka Funny Face.